Inakuwaje na kwa vipi mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, hii ni story ambayo kiukweli ni exclusive kabisa kutoka kwake dada wa taifa Mange Kimambi kuhusiana na Elizabeth Michael au alimaarufu kama Lulu, au sio? Tunafahamu Elizabeth Michael bwana, mtoto wake sasa hivi anakamilisha umri wa mwaka mmoja na miezi kadhaa sasa hivi, au sio? Na kiukweli ni mwanamke ambaye siku zote aga anatoa elimu kuhusiana na uzazi kwenye akaunti yake ya Instagram. Watu wanampongeza sana kwenye hiyo sekta, na ni mtu ambaye waga anapenda sana kutoa shida zake kwa watu. Mtu yeyote ambaye anakuwa na ufumbuzi wa kitu ambacho labda Elizabeth Michael hakifahamu, basi anashare na watu, watu wanampa majibu, maisha yanaendelea. Lakini mwanadada huyu bwana, kumbe katika kutoa kwake elimu huko ya uzazi na nini na nini, sasa hivi bwana, unaambiwa mwanamke huyu bwana sasa hivi tena ana ujauzito. Ana ujauzito na manake tutarajie kupata mtoto wa pili. Tutarajie kupata mtoto wa pili. Sasa jana kupitia akaunti yake ya Instagram aliweza kuposti tu picha zake safi katika muonekano mzuri kweli kweli. Mange Kimambi bwana akaja akachukua picha moja hapo na kuja na kuposti kwenye akaunti yake na kuja na kusema kwamba Eliza ako na mimba ya 14 weeks. Eliza yuko na mimba ya 14 weeks. Maanake hapa wiki 14 sasa na miezi mingapi hapo jamani? Miezi kama mitatu. Miezi kama mitatu ya miezi mitatu naelekea wanne. Sasa baada ya Elizabeth, baada ya Mange Kimambi kusema kwamba Eliza ana mimba ya wiki 4, akaja akasema kwamba na huwa ana kwamba Eliza ako na mimba around wiki 4 na huwa anaonekana akiattend kliniki kama kawa. Anasema this is confirmed news, kwamba bwana, hii ni habari iliyohakikiwa. Ni habari isiyokuwa na chenga chenga za hapa na pale, ni habari iliyohakikiwa. Anasema Eliza ako na mimba ya around wiki 14. Wiki 14. Huyu akaja akasema kwamba du, kasura kamenona. Wengine akasema kwamba ila nafikiri huyu dada mewe kama kweli anafanya mambo ambayo hayafai. Alafu anarudi tena okay. Huyu mwingine akaja akasema kwamba congratulations kwake, kwa sababu kwamba kwani operation ndo nini, azae tu mwaya tena alee safi sana dogo. Kwa sababu huyu binti alifanyiwa operation kwenye mtoto wake wa kwanza. Na alifanya hivyo, anasema yeye bwana hakutaka kusikia ile hali ya uchungu, kwa hiyo akawahi, yani hata kabla ile hali ya uchungu haijafika yeye akawa amewahi akaenda kufanyiwa operation, mtoto akatoka. Kwa hiyo hakutaka kuumia wala hakutaka kujua uchungu uko vipi, alienda kufanyiwa operation. So huyu hapa anasema kwamba kwani operation shingapi, kwani ni nini? Azae tu mwaya. Kwa sababu kwamba jamani, si amezaa kwa operation, kwa sababu kwamba si kaolewa jamani, lakini kwani kaiba mtu? Kwa sababu kwamba si kazaa kwa operation huyu jamani. Kwa sababu kwamba Mama G kwamba huyo G hatembei, atake aitwe kaka. Kwa sababu kwamba mastaa hao bwana wanazaa hovyo sana. Kwa sababu kwamba yani Mange Kimambi wewe ni kiboko. Hizi habari za ndani kabisa nani kakupa? Kwa sababu kwamba kuzaa imekuwa fashion siku hizi, yani mimba na watoto ndio njia pekee ya kutrendi, waliobakiwa nayo. Hawana tena jipya hawa wasanii wetu. Kwa sababu kwamba kuna video za zamani kidogo Paula akiwa ya mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasemaje hasa kwamba sika zako operation sasa itakuwaje kiafya sio vizuri, ilibidi akae takriban miaka 2. Kwa sababu kwamba masharti kama hayo tunapewa maskini tu, ila kwa mtu ambaye ana hela, ana dokta wake personal, anaweza zaa kila mwaka kwa operation. Kwa sababu kwamba sio lazima, najua hata kwa miezi miwili kwamba najua kwamba sio lazima, najua hata wa miezi miwili alizaa operation tena akashika mimba baada ya miezi miwili.
it happen. Okay. Mwingine akaja akasema kwamba ana attend clinic, Premier Care Clinic. Huyu akaja akasema kwamba du, hadi kliniki jamani, waje washajua. Kwa sababu kwamba hata Regina Daniel kazaa leo hatujakujua, hatukujua, wacha azae tu. Mwingine akaja akasema kwamba tunamtaka Bangsa, tushamuona Insta bado kuona. Mwingine akaja akasema leo usiku Damange, tushushie basi connection zote kuanzia zima taa Aisha Zungu. Mwingine akaja akasema kwamba nasemaje huyo? Anasema kwamba hamna kitu hapa, anaenda kwa mambo zake tu. Anasema kwamba 14 weeks we. Mwingine akaja akasema kwamba I'm happy for her jamani du, happy Sugu Kitumbo, mke wa Garabii kubwa, Kibendi. Anasema kwamba Lulu Kitambi anasema dushi dushi plus Wolper Gambe kitumbo ndindindi. Anasema kwamba mbona pambe tu. Akaja akasema mke wa Garabii naye tayari jamani, kwa sababu kwamba mke wa Garabii mtoto hajafika hata miezi 9 naye tayari. Kwa sababu kwamba mke wa Garabii hana mimba jamani, kwa sababu kwamba Garabii ameshiba, mke wa Garabii ameshiba tena. Nyie hebu acheni bwana, kwani umekuwa ni ugomvi huu au? Kwa sababu kwamba lo mitano tena kwa Garabii du. Kwa sababu kwamba Joketi umesahau, akaja akasema umesahau na Nandi. Kwa sababu kwamba huyu mke wa Garabii naye anazaa kama kuku, alitaka wa kike akapata, sasa sijui anatafuta tena nini. Kwa sababu kwamba mastaa wa Bongo wamechachuka haswa, sio kama wale wa zamani waliokuwa wanaogopa kuzaa. Kwa sababu kwamba mbona kubwa mpaka imeanza kuonekana, hata hiyo video aliyoposti Insta story inaonekana kabisa. Anasema pesa ipo, azae bwana, akipumzika amepumzika. Kwa sababu kwamba anakujifanya mshauri wa watu kuwa anatumia kalenda. Nishamwambia tunasubiri kuona picha ya G. Huyu mwingine akaja akasema kwamba jamani, anabeba mimba ya pili angali hata sura ya G hatuijui. Haya bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nayo na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.